Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la Ilala Boma jijini Dar es Salaam wameshukuru serikali kwa maboresho waliofanya katika soko hilo ambayo yamesaidia kulijengea tija, huku wakiiomba kuendelea marekebisho katika maeneo yaliyobaki ambayo maji hutuama na kuleta adha kwa wateja wanaofika sokoni hapo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema wateja katika soko hilo wameongezeka kutokana na maboresho yaliyofanyika na hivyo kuomba marekebisho katika sehemu zilizobakia yatiliwe mkazo ili kuepukana na kero mbalimbali.
Kwa sasa soko la Ilala kwa kweli kwa sasa hivi limeboreshewa kiasi kikubwa. Kwanza hamna tope, pamoja na kumwaga kifusi, hata matajiri wakubwa wanaweza wakaja kutoka huko mjini wakaja kuingia soko letu kwa bila kuchafuka.
Soko letu lifanyiwe usafi, maboresho mazuri, walipende wanunuaji vitu na sisi wafanya biashara tulipende soko letu zaidi, kwa sababu ndio tunapatia riziki ya watoto wetu nyumbani na tunapata hela ya kusomesha, tunapata hela ya kula na sisi na watoto wetu na majumba ya kupanga. Tunaomba tu, tunakuombeni wakubwa wetu wa sokoni mulifanyie usafi soko letu liwe la kupendeza la kuvutia.
Kwa usafi, wameanza kuweka usafi, mazingira mazuri sokoni, lakini bado hayaridhishi kwa sababu mazingira kama unayoyaona hapo, kuna mimaji, wateja kwa hiyo wanaishia kule kulikoanza usafi.
Kwa hiyo kama serikali, kama waandishi wa habari nyewe mnaweza mkatufikishia salamu zetu huko nani wakuu. Hali ndio kama hivi mnavyotuona, hatuna maisha, ndo kama hivi tunaungaunga soko chafu, ni jalalani kabisa hivi.